Habari, kwa jina naitwa David Mselewa, mimi ni mwandishi wa habari wa Nukta Africa, lakini pia najishughulisha na masuala ya mafunzo pamoja na utafiti katika kampuni hii. Leo hii naomba nikushirikishe namna gani unaweza kujisajili na jukwaa linaloitwa Kozica, ambalo hili ni jukwaa la pekee la kielimu hapa nchini Tanzania linalotoa mafunzo ya uandishi wa habari na mawasiliano. Kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho ni kifaa ambacho utaweza kuingilia ili kuweza kujifunza au kufanyia usajili, na hiyo inaweza ikawa laptop ama simu yako ya mkononi. Kwa hiyo unatakiwa pia uwe na internet. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwenda sehemu ya kuandikia tovuti yako kama ifuatavyo. Hapo utafika utaandika www.kozica.tz, utabofya, na baada ya hapo itakupeleka moja kwa moja kwenye tovuti yetu. Kwa hiyo unaona kuna sehemu hapa ambayo inaandika register now, kwa hiyo utabonyeza hapo. Ukibonyeza hapo itakuleta moja kwa moja kwenye kuingiza taarifa zako binafsi. Kwa hiyo mfano hapa umeandika unatakiwa kuingiza majina yako kamili. Kwa hiyo mimi nitaandika David Mselewa, nitaandika barua pepe yangu hapa, nitaendelea kujaza hapa yangu, nitaandika mail na nitachagua password langu, nitarudia tena na kisha nitabonyeza register. Kwa hiyo hapa moja kwa moja imeniambia kwamba kuna ujumbe umepelekwa katika barua pepe yangu. Kwa hiyo nitafungua kule kwenye barua pepe. Kwa hiyo nitafungua kwenye barua pepe hapa. Fungua na kuweza kuconfirm. Baada ya hapo itanipeleka moja kwa moja kwenye kuingiza sasa taarifa zangu hapa, lakini nitarudi sasa ili niweze kuendelea kujisajili na kozi husika. Kwa hiyo nitakuja sehemu imeandikwa courses hapa, nitabonyeza, kisha nitaona kuna kozi ya uthibitishaji habari ipo hapa. Nitabonyeza hapo kwenye enroll, nitaingiza taarifa zangu pale, niandika training.co.tz, kisha nitaingiza nira yangu, nitaingia hapo. Kwa hadi kufikia hapo nakuwa tayari nimejisajili na kozi husika, na kama unavyoona hapa kwenye course name kuna uthibitishaji habari, yani fact checking. Kwa hiyo ninaweza kufungua hii kozi na nikaendelea kujifunza. Kwa hiyo hapa naweza Kujifunza. Unaona kuna mwanzo wa uthibitishaji habari, umuhimu wa uthibitishaji habari, kwa nini watu wanatengeneza habari za uzushi. Kwa hiyo hadi hapo naamini kwamba nimeweza kukusaidia namna gani unaweza kujiunga au kujisajili na Kozica na mwisho wake kuchagua kozi unayoihitaji. Kwa hiyo kama una swali lolote usite kuendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii na mawasiliano haya ambayo tutaweka hapa karibuni. Hadi kufikia hapo, naweza kusema asante mpaka wakati mwingine.